Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kulingana na sheria, kanuni na viwango vya kitaifa vya ujenzi ambavyo tunavitumia kwenye ujenzi wa magorofa. Tatu, nataka mkaainishe wahusika ikiwa ni pamoja na wamiliki, wakandarasi, wasimamizi wa ujenzi na mamlaka hizo husika katika kutoa vibali, na kama mamlaka hizo zisimamiwe kiwango kinachotakiwa kujengwa kwenye jengo hilo. Kwa hiyo hapo tutaangalia uwajibikaji wao. Nne, mtatoa mapendekezo ya hatua za kuchukua ili kuzuia matukio kama haya kutokea siku zijazo. Pamoja na mwongozo huu wenye madhumuni, nenda mkachunguze ubora wa nyenzo za ujenzi. Hapa tunatarajia mchunguze aina za nyenzo zilizotumika katika ujenzi wa jengo, kuthibitisha kama nyenzo hizo zilikuwa bora na zizingatia viwango vinavyotakiwa. B yake ule mchakato wa ujenzi wenyewe, je, kama ulifuata taratibu. Kwa hiyo nenda mkakague kwanza michoro ya usanifu na kihandisi inaitwa architectural and structural drawings, mkafanya tathmini kama michoro na maelezo ya kiufundi yalizingatiwa wakati wa ujenzi. Lakini mtachunguza pia ikiwa jengo hilo lilijengwa na wataalamu wenye sifa stahiki na walioidhinishwa na mamlaka husika. Lakini nenda mkaangalia eneo la utawala na ufuatiliaji kwamba je, watawala wahusika walijipa muda kutembelea eneo hili. Nenda mkachunguze kama mamlaka husika kama vile halmashauri ya jiji au manispaa zilitekeleza wajibu wake wa kusimamia na kufuatilia mwenendo wa ujenzi mpaka jengo linapokamilika. Na nenda mkathibitishe kama vibali vyote vilitolewa na kufuata sheria na taratibu zinazotakiwa zote kwamba zilifuatwa. Sasa hamuishii kwenye jengo lile tu. Mheshimiwa Rais anataka mfanye ukaguzi wa majengo yote mengine eneo la Kariakoo. Nenda mkachunguze majengo mengine yanayoendelea kutumika kwa biashara. Nataka niwaambie, maamuzi yenu, mapendekezo yenu seriously yatazingatiwa na hatua zitachukuliwa. Kwa hiyo mnapokwenda kufanya hayo, fanyeni kwa utaalamu, msionee mtu yoyote. Jukumu mnalopewa ni kubwa na mjue ni agizo la mkuu wa nchi, na tunatarajia mtatekeleza vyema na mtaweka msingi wa usalama wa majengo nchini, yakiwemo yale ya Kariakoo na hasa majengo ambayo sasa yanatumika kwa biashara kwa lengo la kuondoa hofu ya wateja wetu. Na kwa hiyo serikali itapokea kila ushauri mtakaotoa na kufanyia kazi. Kufuatia kuundwa kwa tume hii inayokwenda kuchunguza chanzo cha ajali, kuona uimara wa majengo yanayojengwa eneo la Kariakoo na kufanya serikali iweze kuchukua hatua stahiki, Mheshimiwa Rais amezungumza na taifa siku ya tarehe 20 jioni na kuhakikishia kwamba tume iliyoundwa ni tume ya wataalamu na mapendekezo yake yatakuwa wazi. Siku hapa yatakuwa nakabidhiwa taarifa hiyo. Matumaini yetu ni kwamba kwa kuwa tukio hili limewagusa Watanzania na kila mmoja amekuwa na mashaka ya majengo tunayotumia kufanyia biashara ambayo biashara zinaendelea, hatutarajii kama kuna Mtanzania ataacha kutoa msaada kwa kamati hii kujua ABCD ya yale mahitaji yenu mnayoyahitaji.
Kwa ni matarajio yangu kwamba Watanzania mmoja mmoja, jumuiya mbalimbali ikiwemo na jumuiya za wafanyabiashara, uongozi na hata mfanyabiashara binafsi atatoa msaada wa kueleza, kutoa ushuhuda au kutoa vithibitisho vyovyote vile ambavyo vinahitajika na tume hii. Tume ambayo leo naizindua kwa mujibu wa maelekezo ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, inajumuisha wajumbe 21 ambao wamebobea kwenye masuala ya ujenzi. Ujenzi una kategori nyingi na sisi tumezingatia sifa hizo kwenye maeneo yote hayo. Tume hii itaongozwa na mkuu wa idara ya management ya maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu ambaye ni Brigadier General Hosea Ndagala kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Yeye ndio atakuwa mwenyekiti. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wajumbe wa kamati hii kwa kuaminiwa kuingia kwenye tume maalum inayopewa jukumu hili la kwenda kufanya uchunguzi wa jengo lililobomoka, lakini majengo yaliyoko Kariakoo yanayoendesha biashara, na uchunguzi huo matokeo yake yatasaidia pia kuimarisha usimamizi wa ujenzi wa majengo yote nchini. Serikali ina imani kubwa nanyi. Nataka tuhakikishe kwamba uchunguzi wa jengo lililoanguka katika eneo la Kariakoo unafanyika kwa ufanisi wa hali ya juu na mzingatie viwango vya kitaalamu kadiri ya utaalamu wenu. Malengo yetu ya uchunguzi, tunataka kubaini sababu za msingi zilizosababisha kuanguka kwa jengo hilo. Kidhumuni la pili.